Tathmini yetu imeonyesha uwepo wa baadhi ya watu kufika vituoni na kutoa taarifa za uongo za kupoteza kadi zao ili wapate kadi mpya. Ni vema watu wa aina hii wakaacha kusema uongo, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ni kosa la kisheria kutoa taarifa za uongo ili uandikishwe. Hivyo nawaelekeza maafisa uandikishaji kupitia waandishi wasaidizi kuhakikisha wanawahoji ipasavyo wote wanaofika vituoni na kutoa maelezo kuwa wamepoteza kadi zao. Nielezee sasa kuhusu udhibiti dhidi ya anayejiandikisha zaidi ya mara moja. Ndugu waandishi wa habari, yapo maneno ya upotoshwaji ambayo baadhi ya vyama vya siasa vimeanza kutoa kwamba mfumo wa uandikishaji wa tume unaruhusu kuandikisha mpiga kura zaidi ya mara moja. Na kwa kusisitiza hoja yao, wameonyesha kadi ambayo ndugu Andrew E. Kiyungi mwenye kadi namba T-1003-3617-715-9 yenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kadi nyingine yenye namba hiyo hiyo yenye jina la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, zote zikiwa zimeonyesha amejiandikisha kwenye kituo cha ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Makere, kata ya Makere, na kwa kutumia mfano huo wanaeleza kuwa mfumo wetu unaruhusu mtu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Ndugu waandishi wa habari, kwanza inawezekana mtu huyu alikwenda kutoa taarifa za uongo za kuwa amepoteza kadi ili aweze kupata kadi nyingine. Hivyo mtu huyu ametenda kosa chini ya kifungu cha 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na nimemwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi kuwasilisha taarifa hizo kwa jeshi la polisi kwa hatua stahiki za kisheria. Pili, mfumo wa kuandikisha wapiga kura upo wa aina mbili kuu. Mfumo wa kwanza unaotumika kuandikisha wapiga kura ambao kazi yake ni kuchukua taarifa zote za wapiga kura bila kutofautisha iwapo amejiandikisha mara moja au mara mbili au zaidi. Mfumo wa pili ni mfumo maalum wa kubaini wapiga kura walioandikishwa zaidi ya mara moja kwa kutumia alama za vidole, kufanana kwa sura na kufanana kwa majina. Mfumo huu unaitwa kwa Kiingereza Automated Fingerprint Identification System, kwa kifupi AFIS. Ndugu waandishi wa habari, mara baada ya uandikishaji wa wapiga kura kukamilishwa, taarifa zote huingizwa kwenye mfumo wa AFIS ambao huwaonyesha wote waliojiandikisha kwenye daftari zaidi ya mara moja. Wapiga kura wa aina hii hufutwa moja kwa moja kwenye vituo vyote na kuwabakisha kwenye kituo alichojiandikisha mara ya mwisho.